Mtazamaji, walipokutana mwezi Machi mwaka huu, Raila Odinga kiongozi wa upinzani na Rais Uhuru Kenyatta, wengi walijua ni heri na kuja baada ya ule mkono wa heri, lakini sasa kumeibuka tetesi na sintofahamu katika chama cha Jubilee. Wadau sasa wanasema huenda ni hizi salamu ambazo zimeleta utata. Kunani ndo swala ambalo tutakuwa tunaangazia leo kwenye taarifa zetu za Leo Mashinani. Karibu, mimi naitwa Lofty Matambo. Kwa saa nzima nitakuwa na kujuza mengi yanayojiri mbali na ile ajali ya Emali. Tulia hapo hapo. Kwanza kabisa tunaanza na vidokezo. Gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong ajiwasilisha katika tume ya kupambana na ufisadi EACC kujibu shutuma za ubadhirifu wa pesa za umma. Watu 9 wameaga dunia na wengine 20 kujeruhiwa katika ajali mbaya ya barabarani katika eneo la Emali. Na huku suala la kuwepo kwa sintofahamu katika chama cha Jubilee likizidi kujitokeza, tunauliza je, tatizo li wapi? Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Tunaanza na taarifa za tanzia ambapo watu 9 wamepoteza maisha yao na wengine 20 kujeruhiwa vibaya katika ajali iliyotokea katika barabara ya kutoka mjini Nairobi kuelekea Mombasa. Na mtazamaji, ni leo katika eneo la Emali katika kaunti ya Makueni. Ajali hiyo imetokea wakati basi la kampuni ya Baska lilipogongana uso kwa uso na lori lililokuwa likisafirisha mizigo kuja Nairobi. Kwa sasa tunajiunga na mwandishi wetu mwanahabari Mark Namaswa aweze kutupasha zaidi mubashara akiwa Emali. Za asubuhi Mark, najua uko katika eneo lile, hebu tupashe kwa sasa ni watu wangapi ama miili mingapi ambayo imepatikana? Manake tumepata taarifa kwamba kuna miili mingine imechomeka kupita kiasi, ni kweli?
Naam, Matambo, tumekuwa katika eneo ambalo basi la Baska ambalo lilihusika kwenye ajali hapo jana usiku ama saa 6 za usiku lipo limechomeka kabisa, na hata hapa kando yangu kwenye mkono wa kulia ndipo lilipo lile lori ambalo liligongana ana kwa ana na basi hilo, na tunaambiwa kwamba madereva wa magari yote mawili walifariki, akiwemo dereva wa lori hili pamoja na tani boy. Na idadi inawakanganya kidogo, lakini sio watu chini ya 9, kwa sababu nimekuwa kwenye lile gari la polisi ambalo limebeba mabaki ama masalio ya waliofariki, na ni kwamba wamechomeka hadi hawawezi kutambulika, na pia vipande vya mifupa vimevunjika, ndiposa idadi hiyo inaweza kuwa kuanzia 9 hadi 11 pale, kwa sababu ni majivu na makaa. Na pia eneo hili watu wamejaa hapa wakitazama na kupigwa na butwaa wakishangaa ni vipi ajali ikatokea hivi, na pia kukaongezeka juu mkasa wa moto. Tunaelezewa pia kwamba kunao watoto ambao walikuwa wanasafiri wanaenda kwenye mapumziko maeneo ya Mombasa, na tunaarifiwa kwamba walikuwa watoto watatu wanafunzi pamoja na mwalimu wao. Mwalimu akaaga, mtoto mmoja mwanafunzi akaaga, wakasalia wawili. Na tumekuwa pia tukisikiza taarifa za mmoja wapo wa wasafiri kwenye basi hilo akituelezea ni yapi yalijiri na jinsi ajali ilitokea, lakini taarifa zao ni kwamba basi hilo lilikuwa linapita gari lingine na ndiposa likakutana ana kwa ana eneo hili ambapo nimesimama na lori hili. Na hili lori pia tumeangalia, tumeona kwamba kuna lori jingine ambalo limefika hapa likijaribu kuchukua mizigo na tumeona ngano hapa. Lakini idadi ya watu ni kuanzia 9 hadi 11, na itabidi tuchukue muda zaidi ili kuweza kubainisha kutoka kwa vipande vya masalio ya miili ya watu ili kuweza kubainisha kwa uhakika ni wangapi, lakini ni watu 9 waliokuwa kwenye basi hilo, tukiongeza pia na dereva na taniboi wa lori hili ambalo ukitazama sasa eneo lake la nyuma la kupakia mizigo wanajaribu kuondoa ngano, magunia ya ngano wakipakia kwenye lori la pili. Eneo hili ukitazama watu wamejaa, na pia kuna masalio ya mizigo ya abiria pamoja na makaa na moshi, na hewa ya huku imetanda harufu ya moshi, moshi ambao ulitokana na kuchomeka kwa magari haya mawili, magurudumu yake, na matukio yasiyoridhisha ama yasiyofurahisha ya hapo jana usiku. Matambo.
Kiwa manusura wakoje kwa sasa? Nafikiri tumempoteza Mark Namaso pale, atakuwa labda natujuza zaidi kitakachokuwa. Mark, iwapo unanisikia, nilikuwa nauliza je, manusura wako hali gani kwa sasa? Naam, kunradhi mtazamaji kwa hitilafu hizo za mitambo. Tusonge mbele na taarifa nyinginezo, tarudi kwake Mark Namaso baadaye. Mtazamaji, kinachoendelea ndani ya chama cha Jubilee ni nini? Hatujui. Zipo sauti zinazoonyesha kwamba kuna ukinzani wa mawazo katika chama hicho. Wadau wanasema kwamba chanzo cha sintofahamu katika chama hicho ni zile salamu za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Je, ni kweli? Jeff Kirui anatathmini.
Uswahiba kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga umeonekana kuleta mkanganyiko baina ya wafuasi wa viongozi hao wawili, hususan chamani Jubilee, ambapo wapo wanaopaza sauti zao kwamba naibu rais William Ruto anapitia mtihani mgumu katika safari yake ya siasa.
This country cannot stop to deal with the problems of the day, which have been aptly identified in the memorandum that our party leader signed with the party leader of Jubilee, and hinge it on the ambitions of William Ruto. We say that we completely reject that. And Kenya's problem as of today is William Ruto.
Mapatano kati ya Rais Kenyatta na Raila Odinga, hususan Odinga kuhusishwa kwenye maamuzi kuu serikalini, ukitiliwa doa na wadau wa Jubilee, haswa wandani wa naibu rais Ruto wanaotazamia ni njama ya Odinga kujipanga kwa uchaguzi mkuu ujao.
The reality is that we are prepared for Raila Odinga's candidature. We think that, and we believe that competition is a good thing, that the handshake was fantastic, that that handshake opened doors for us to now focus on development, to focus on issues.
If there is any agenda to come to Jubilee to do what he has done to so many other parties before, I don't think there is a chance.
If you look at the reasons why Jubilee members are fighting, it's about the president taking his work very seriously and wanting to install a legacy that Kenyans would remember. Remember, the president is serious about fighting corruption, and most members of parliament aligned to deputy president are the ones who are fighting the president against his push for corruption cartels to be arraigned in court. So basically, these wars are, we are outside these wars. Remember, we are not in government. We are out of government. We don't attend Jubilee party meeting.
The deputy president has two choices: whether he wants to be the president of this country or is working towards becoming the official opposition leader. If he wants to be the president, he must rein into Duale, rein into Oscar Sudi, rein into Murkomen, and put them to order and say, gentlemen, I'm gunning for the top seat of the nation. We cannot continue like this. This is not an election. We must repackage ourselves. We are gunning for the top seat. But if he's gunning for the official opposition leader, then he's on the right track. Let him maintain the gentlemen. Let them continue doing what they are doing.
Naibu Rais William Ruto kwa upande wake akijitokeza kwa meno ya juu, akipenyeza mizizi yake katika maeneo ya magharibi na pwani kuwavuta wandani wa Raila Odinga, miongoni mwao mbunge wa Malindi Aisha Jumwa, ambaye sasa chama chake cha ODM kinatishia kumbandua kama kamishna kutoka tume ya huduma za bunge PSC.
The people who are uncomfortable with other leaders shaking hands with the deputy president are the very people who are saying that we needed to have this handshake for purpose of taking the country forward.
In everything William set out to say, including his tweet, the very day this handshake was undertaken, he was not in it. He has never been in it. His sole agenda is how he gets to take power in 2022.
Kwa sasa baadhi ya wanajubilii wanashinikiza kuwepo mkutano wa wadau wote chamani kutuliza joto linalodaiwa kuchochewa kila kukicha. Jeff Kirui, KTN News.
Nam, asante sana Jeff. Mtazamaji, na kwa taarifa hiyo nitakuwa na kuhusisha kwenye mitandao ya kijamii twakuuliza, je, unadhani sintofahamu ama mtafaruku unaokisiwa kuwa katika chama cha Jubilee unasababishwa na uhusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga? Mtazamaji, je, unadhani kwamba mtafaruku uliopo ama unaokisiwa kuwa katika chama cha Jubilee unasababishwa na uhusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, kiongozi wa upinzani? Zungumza nasi at KTN News, at Lofty Matambo, tumia alama ya reli ya Leo Mashinani, nitaangazia jumbe zako, na vilevile tutakuwa tunavuka kule Kakamega ili kuweza kupata maoni ya wananchi wanasema nini kuhusiana na swala hili. Mbali na Kakamega, pia tutaenda Eldoret tusikie, je, wanahisi